Global Education Link imeweka msimamo wake wa maonyesho ya 16 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia mwaka huu, huku ikieleza sababu ya kushiriki maonyesho haya. Akizungumza na JEL TV, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel amesema ushirikiano wa vyuo vikuu nje ya nchi na vyuo vikuu hapa nchini ndiyo malengo makuu ya ushiriki wa Global Education Link katika maonyesho ya TCU mwaka huu.
Global Education Link, kila tunapokuja kwenye maonesho hatuji kuonesha, tunakuja kutatua changamoto tuliyoiona, kwa sababu jamii haihitaji maonesho, jamii inahitaji solution. Kwa hiyo tunapokuja kila mara kwenye maonesho, Global huwa tunakuja na kipi ambacho ni solution. Kipindi hiki katika hizi siku moja mbili zilizobaki, solution ni tunaona vyuo vikuu vya ndani na vyuo vikuu vya nje vicollaborate kwa ajili ya future ya nchi yetu.
Mmoja wa wawakilishi wa vyuo vikuu nje ya nchi kutoka nchini Ukraine, Dr. Tatiana kutoka Sumy State University amewataka wanafunzi wa Kitanzania kutambua kuwa kupitia Global Education Link nafasi za masomo zipo katika chuo chao.
We are here because of our great partner here, Abdul, and his company Global Education Link, because they are giving us brilliant kids to study at Sumy State University.
Tuko hapa kwa sababu ya ushirikiano uliotukuka baina yetu na Bwana Abdul na kampuni ya Global Education Link, kwa sababu wamekuwa wakituletea wanafunzi werevu sana katika chuo chetu cha Sumy State.
And the number of Tanzanian students, we are number one university in terms of number of Tanzanian students studying in our university.
Sisi ni chuo cha kwanza kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi kutoka Tanzania.
As he mentioned, mostly they do medicine, of course, but still we have lots of programs where they still can enjoy themselves and get education for their future career, engineering, economics, law, and whatever, whatever.
Wengi wanasoma kozi za afya, lakini pia zipo kozi nyingine kama uhandisi, uchumi, sheria na kozi nyingine nyingi. Tunajivunia sana ushirikiano tulionao.
So we are very proud to have such a partner here.
Ushirikiano wa vyuo vikuu nje ya nchi na vyuo vikuu hapa nchini vitasaidia kukuza taaluma, ujuzi na maarifa kwa maendeleo ya kielimu hapa nchini, huku taifa likisonga mbele kimaendeleo, kama anavyobainisha Bwana Abdul Malik Molel.
Kila siku sisi ni developing, na Afrika tulipewa uhuru, lakini tangu tupewe uhuru hatujawahi kuwa na nchi moja inaitwa developed. But the reality, nchi zetu zinakuwa. Nchi zetu miaka 60 iliyopita Tanzania sio ile, lakini hata tukijitahidi vipi hatufikii kuwa developed. Kwa hiyo mimi nimegundua kuwa developed ni mindset. Unaweza kila siku ukaambiwa hujakuwa, kwa sababu ni kweli kwa mzazi wako hutakuwa. Kwa hiyo iko siku utakuwa na miaka 70 na utaendelea kuamini hujakuwa, lakini kundi la wadogo watakwambia umezeeka. Kwa hiyo mwisho wa siku nchi zilizo develop zitaendelea kutufanya sisi kujiona hatuendelei. Kwa hiyo Global inasema ikiwa kama Sumy Ukraine ndio chuo cha kwanza cha udaktari kinapofanya kazi na University of Dar es Salaam, Kairuki University, University ya TIA, sijui St. Joseph, sijui University ya Mzumbe, na tuna standard moja na wanafunzi wetu wanafanya vizuri, curriculum zetu ni nzuri, infrastructure zetu ni nzuri. Maana yake ukizikompea na zao ndo hizo hizo ni almost the same, ila tu zetu space inawezekana namba ni chache, wao namba ni kubwa. Kwa hiyo Global inapowaleta wa nje ikawaambia wa ndani tuunganeni, maana yake ile mindset tuliyoingiziwa kwamba sisi hatukui automatic itafutika, kwa sababu hata hao waliokuwa tutawaona wao ni kama sisi. Kama kuwa developing ni kwa sababu kuna kozi hatutoi, basi tutumie partner tutoe ili tuwe developed.
Zawadi ni utamaduni wa Kiukraine kwa wapendwa wao.
Being the first time in Tanzania, we couldn't come with empty hands.
Kwa kufika katika nchi ya Tanzania kwa mara ya kwanza, hakika hatuwezi kuja mikono mitupu.
It's our tradition to give gifts to people whom we love and appreciate.
Ni utamaduni wetu kubeba zawadi na kuwapatia wale tunaowapenda na kuwakubali.
So one of the gifts is our traditional clothes called Vyshyvanka. It is, of course, this one is made by our Sumy designer, and we brought you the gift that it includes Ukrainian symbols here.
Hivyo tumeleta zawadi ya shati la kitamaduni linaloitwa Vyshyvanka ambalo limeshonwa na mwanamitindo wa chuo chetu na limenakshiwa kwa nembo za Ukraine.
So we believe every time he wears this t-shirt, he will I believe love Ukraine because he's standing his beautiful t-shirt, but anyhow, he will always remember and keep something from Ukraine in his heart.
Tunaamini Bwana Abdul atakapokuwa analivaa litaongeza upendo na kitu zaidi katika moyo wake.
Vyuo kadhaa hapa nchini vimekwisha ingia makubaliano ya ushirikiano katika uwanja wa Program Exchange na kadhalika. Hii ni JEL TV.